Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote ulipo, ninakusalimu hujambo. Karibu kwenye hichi kituo cha Eagle Ezra, kituo cha Kenyan Media, mahala ambapo napata updates ambazo zinaendelea kutendeka katika taifa letu la Kenya. Kuna kitu ambacho ninaomba uweze kukiangalia hapa kwa makini sana. Wanajeshi KDF, ukipenda military, waliweza kuingia kwenye maandamano ya siku ya Jumatatu tarehe 18 Mei mwaka 2026, maandamano ambayo yalikuwa yameitwa na Matatu Association. Maandamano haya madhumuni yake, lengo lake ni kulalamikia ongezeko la bei za mafuta. You know, sometimes I do wonder, kwa sababu kuna njia ambazo zinafuatwa ili wanajeshi waweze kutolewa barracks waletwe kwenye maandamano au watumwe mahali kwenda kutuliza ghasia. Kwa kawaida lazima wabunge waende bungeni, waketi, wapitishe kwamba wanajeshi sasa watolewe. Mnakumbuka kipindi cha Gen Z, yale maandamano ya Gen Z, wabunge walikimbia bungeni wakapitisha eti kwamba wanajeshi watolewe waende kusaidia kutuliza maandamano ya Gen Z. Leo Wakenya wakaingia barabarani kulalamikia ongezeko la bei za mafuta. Hatukuona barua ambayo ilikuwa inaita wabunge waende bungeni waende kujadili, because they are in recess, waende bungeni waende kujadili hili swala la wanajeshi kwenda kutuliza maandamano. But to my shock, to my astonishment, niliona wanajeshi wakiwa barabarani kwenye maandamano. Kwa hivyo does it mean katika taifa letu la Kenya hakuna kufuata njia ambazo zinahitajika? Utawala huu wa Mheshimiwa Ruto haufuati njia za kikatiba, kwa sababu you cannot command the military from the barracks wakuje kutuliza maandamano. The military are not like the police officers. Lazima njia zifuatwe kipindi ambapo military wanatolewa. Na kitu ambacho kinanishangaza, was there any threat ambayo ililazimisha serikali kutoa majeshi kuenda kwenye maandamano? Tuko na ndugu zetu kutoka northern part of Kenya. Wiki iliyopita the Jubaland militia waliwaua watu watano. Hatukuona serikali ikituma majeshi pale kwenda kutuliza hali ya anga au kwenda kufukuza wale the Jubaland militia. Au kwa sababu maandamano yalikuwa karibu na Nairobi, William Ruto akaona kwamba Gen Zs au Wakenya wanaweza wakaingia State House wamuondoe madarakani. Sasa lengo lilikuwa ni lipi kipindi ambapo anatuma majeshi? Na by the way, Kenyans respect a lot the military. Hii kanda ambayo nataka nikuchezea hapa, kipindi ambapo the military walitumwa kwenda kutuliza yale maandamano, Wakenya ambao walikuwa wanalalamikia bei ya mafuta walikuwa wamejaza mawe barabarani, lakini walipoona jeshi wakaanza kuondoa yale mawe barabarani. What does it tell you? Hilo linakupea funzo lipi?
Imagine Wakenya walipoona magari ya jeshi waliondoa nini? Mawe barabarani. Kando na kuondoa mawe barabarani, walidandia magari ya jeshi. Yeah, walidandia magari ya jeshi wakaenda nayo. Wewe peke yako umeona, walidandia magari ya jeshi wakaenda nayo. Na tena nataka niweze kukuwekea kanda nyingine ya polisi. Sasa Wakenya wakifukuza polisi ni ya leo leo leo. Wakenya they respect more the military, wanawaondolea mpaka mawe barabarani ambayo walikuwa wamejaza ili magari yasipite, kwa sababu ilikuwa ni mgomo wa kulalamikia bei za mafuta. In fact, wananchi wao walikuwa wanaambia polisi, nyinyi mmetoa wapi mafuta ya kuingia na magari yenu barabarani kuje kufukuza wananchi wasiandamane? But wananchi hawakuuliza majeshi hivyo, wananchi hawakuzuia hata magari ya jeshi, waliyatolea mawe barabarani, wakaingia juu ya magari ya jeshi wakaenda nayo. Lakini polisi walikimbizwa Nakuru mpaka naona wanatoroka na mbwa zao. Wewe peke yako unaweza ukaona difference between ya military na police, jinsi ambavyo wananchi wanaheshimu military, I don't know why, na jinsi ambavyo wananchi wanakimbiza police, I don't know why. From these two observation, I can conclude that wananchi they respect a lot the military. By the way, mnajua kwamba military ndiyo serikali. Number two, wananchi hawaheshimu polisi. According to my assessment, nimeweza kufanya assessment moja mbili, nimeongea na watu wawili watatu, nimewauliza ni kwa nini. Number one, wananchi wanasema kwamba military they conduct themselves vizuri, hawarushi wananchi tear gas, wanakuja wanazungumza na wananchi kwa amani, they are jovial to the protesters. In fact, they joined the protest. Imagine, the military joined the protest, wakaandamana tu na wananchi, wakawasindikiza wananchi, wakaridhika na maandamano yao ambayo walikuwa wanayafanya. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Wananchi wakawasindikiza tu na military nao wakasindikiza wananchi, na sikuona any tear gas. Hauwezi ukaniambia tu kwamba military hawana tear gas, they have. Sikuona any tear gas military wakiwa wamerusha. That is the reason as to why Kenyans respect the military. Hawa military walijiunga kwenye maandamano ya wananchi ya kulalamikia bei za mafuta and they conducted themselves very well. Hawakuwakimbiza wananchi, hawakuwapiga wananchi kwa marungu. But now come to the police. Wakikuja tu wakikupata umesimama kwa barabara, tear gas. Wakikupata tu umetulia, tear gas. That is the reason as to why some Kenyans are saying that the police force, they disrespect Kenyans.
Even though they are our brothers and sisters, they disrespect Kenyans. But the military, they respect mwananchi wa kawaida. That is the reason as to why there is a bond between Kenyans and the military. There is a working bond relationship between Kenyans and the military. The military, they make friendship with the common mwananchi. But the police, sijui shida inatokea wapi jamani. The police force inabidi mketi chini muangalie ni wapi ambapo mnakosea. Mliona the military, they joined the protest, wakawasindikiza wananchi bila kuwamwagia vitoza machozi, na wananchi wakaandamana bila kuharibu chochote, na wananchi wakaridhika kwamba wameandamana. Baada ya hayo maandamano, military waliwaambia wananchi sasa rudi nyumbani, na wananchi wakarudi nyumbani. Our police force in Kenya, what will it cost you mkisindikiza wananchi muwaambie andamana bila kuharibu chochote, andamana kwa amani? Kwa sababu mwananchi huwezi ukaniambia kwamba ni wazimu mkiwa mnawasindikiza wanaandamana polepole wakilalamikia bei ya mafuta. Hauwezi ukaniambia kwamba mwananchi atakaa wazimu aanze kuwarusha mawe, aanze kuwakimbiza. Mwananchi hawezi akakaa wazimu, hawezi akakaa wazimu jamani. Our brothers and sisters in police force, maybe try to find a working relationship between the common mwananchi and you, because as we speak, watu zaidi ya watatu wamepoteza maisha yao kwenye haya maandamano ya kulalamikia bei ya mafuta. Even you the police force, utapanda matatu, maybe uko na gari yako, bei ya mafuta ikiteremuka, hata nyinyi mtanufaika. Sio Wakenya peke yake ndio watanufaika jamani. From the video ambayo nimeikuwekea hapo kutoka kwa maandamano ya leo, mahala ambapo jeshi waliingia kwenye maandamano na wakawasindikiza wananchi kwa upole, I can confidently tell you that majeshi ni watu ambao wanaunda amani. Uliona tu wananchi wanadandia magari ya jeshi, lakini hakuna kitu ambacho jeshi wanafanya. Lakini polisi ukijaribu kufanya hivyo, tear gas, unarushwa ndani, unaenda. What is your take, ladies and gentlemen?